Mimi nilio mbele yenu naitwa Rose Mwapachu, mwenyekiti wa taasisi ya Tushikamane Pamoja Foundation, na aliyo kando yangu hapa ni Bibi Bilkis Sherali ambao ni makamu mwenyekiti wa kikundi chetu hichi. Tuko hapa kwenye jengo la Tushikamane Pamoja Foundation walilowajengea wazee wahitaji hapa nchini.
Naitwa Bilkis Sherali, ni makamu mwenyekiti wa Tushikamane Pamoja Foundation. Nilitaka kuongezea kidogo hapo mwenyekiti alipokomea kwamba jengo letu lina uwezo wa kuaccommodate wazee 24. Tuna wings mbili, wing moja ya wanawake na moja ya wanaume. Wing ya wanaume ina accommodate wazee 12 na ya wanawake ina accommodate wazee 12.
Mpaka sasa hivi tumebakiwa na wazee 9, watano wakiwa ni wanaume na wanne wanawake. Wengine tuliokuwa nao imebidi waondoke kwa sababu mbalimbali. Wazee wanaendelea vizuri na kama mtakavyoona tutaonyesha na wataweza kuzungumza na nyinyi ili waweze kuwafahamisha maisha yao ya hapa katika kituo chetu. Hapa ni reception, hapa ni pa kukaribishia wageni kama mnavyoona. Chumba hichi hapa kinatumiwa kwa huduma ya kwanza ya matibabu kwa wagonjwa ambao wanahitaji uangalizi maalum. Wanakuja hapa, tunapatiwa madaktari kutoka nje ambao wanakuja kucheki afya zao. Hapa ni mwendelezo wa chumba hicho hicho cha matibabu ambapo ndio tunapohifadhia dawa ambazo tunazipata kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Vifaa vyote vya afya vimehifadhiwa katika chumba hichi ambavyo vyote vinatumika baada ya kupata maelekezo kutoka kwa madaktari. Kuna vifaa vya kutumia wazee kama Pampers, kuna Macintosh, kuna vifaa kama hivi ikiwa vitahitajika, pamba, deto, mafuta na hali kadhalika. Kwa kifupi ni vifaa vyote vinavyohitajika katika kuwahudumia afya za wazee. Ya kwanza. Kwenye ukuta huu hapa mtaona baadhi ya watu, makampuni, watu binafsi ambao wametusaidia katika ujenzi wa jengo hili. Upande huu ndio ule upande wa kina bibi. Kwa kina bibi. Asante. Hivi ndio vyumba. Kila chumba kinachukua wazee wawili kama mnavyoona. Na hivi kutoka kitanda mpaka mapazia mpaka chandarua, vyote hivi tunapata msaada kutoka makampuni na watu binafsi mbalimbali. Mkorido ambapo wanapumzika, wanafanya vitu tofauti, wenye kazi za mikono wanaitumia hii, mazungumzo wanaitumia hii, saa ingine kucheza karata wanatumia hapa na hali kadhalika. Bibi Nuru anapenda sana sana kujishughulisha, hawezi kuwa hata ukijigausha namna gani atakupigia kelele tu, niletee ukindu nisuke, niletee ukindu nisuke. She enjoys and ni hodari kweli wa kufanya kazi za mikono. Ni michango kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Kitu ambacho tunashindwa kulipa tafadhila zake na hatujui tutawashukuru namna gani ni kwamba baada ya kukamilisha jengo liliposimama, Hivi vitu vingine vyote, vitanda, magodoro, mito, vyandarua, hata ceiling fence, ni watu walijitolea wakatusaidia kuweza kukamilisha ili wazee waweze kuhamia. Mashuka, na hapa hatuwezi kuwasahau. Kwa mfano kwenye mambo ya mashuka, paintings hizi unazoona ukutani zote tumepata kutoka New Africa Hotel. Vitanda ni watu wametoa, watu binafsi, magodoro wametoa watu binafsi. Hivi meza mnaziona, meza nzuri kabisa hizi tulipata kutoka kampuni wakati ile ikiitwa Statoil, ile ambayo ilikuwa inachimba gesi mafuta huko Mtwara. And then mafeni walitoa mtu binafsi, mwanachama mmoja alitoa yale. Mapazia mengine yalitoka huko Statoil, mengine mwanachama mmoja alisaidia yakakamilika. Kwa hiyo kusema kweli tunaishi maisha ya kuungaunga hivyo, hichi kinatoka hapa, kile kinatoka kule, lakini tunaendelea kuishi na wazee wanafurahi, na kama mlivyoona nyumba inaonekana imekamilika. Bado tuna changamoto ndogo ndogo kwenye mahitaji haya, lakini maisha yanaendelea. Wazee wako wanaishi kwa amani comfortably mpaka sasa hivi tunashukuru sana. Hapa ndio mahali ambapo wanaweza wakakaa wakaangalia TV, ni kitu ambacho wanapenda kweli kweli wenyewe. Subscription ikiisha tu napigiwa simu, na wanapenda sana vipindi vya mpira na taarifa ya habari of course. Hili ndio lilokuwa liwe jiko la nyumba hii. Okay? Lakini baada ya kukamilika ujenzi tukaona kwamba hili peke yake halitatosha. Naona kwa sababu kwanza ni dogo, alafu wakati mwingine itabidi kutumia mkaa, wakati mwingine, kwa hiyo tukaona inabidi tujenge jingine la nje ambalo litaweza kutumika kwa mapishi ya aina zote. Lakini hivi unavyoona freezer, friji, yote tulipata msaada kutoka wa mama wa Norway waliokuwa hapa nchini, ambao walikuwa wamekisupport, wamekipenda sana kikundi chetu na walikuwa tayari kutusaidia kwa njia moja au nyingine. Hili ni jiko la nje ambalo lilijengwa baada ya kuona kwamba hili la ndani liliokuonyesha awali halitokidhi mahitaji ya jengo zima hili. Kwa hiyo sasa hivi most of the cook, mapishi yote yanafanyika huku, pale ni kupakulia na kusafisha vyombo. Nyumba ya metro ilijengwa specifically kwa ajili yake. Bwana usafi unamwona leo yuko busy na kufua. Hapa wakati nyumba ina karibu inakamilika, kulikuwa hatujaunganishwa na maji ya DAWASA. Kwa hiyo ilitubidi kujenga kisima. Baada ya kukamilika kisima, tukagundua kwamba maji yanayopatikana pale ni maji ya chumvi. Na Mwenyezi Mungu akatubariki tukapata wafadhili ambao wametununulia ile mashine pale ya kupurify maji.
Hapa tuko Kwembe kijijini katika kituo cha kulelea wazee wenye mahitaji na tumekaribishwa hapa vizuri sana na tumeweza kuzungumza na hawa wazee na wao watatupa mawazo yao na maoni yao na jinsi walivyokuja hapa na jinsi wanavyohudumiwa katika kituo hiki cha Tushikamane Pamoja.
Jina langu linaitwa Filipo Stewart Mchopa.
Ndio, na ulikuja hapa lini
Hapa nimekuja tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2018.
na ulitokea wapi?
Nimetokea Yombo Kilakala.
Yombo Kilakala ilikuwa katika kituo kingine,
Hapana, nilikuwa mtaani tu.
ulikuwa mtaani.
Ndio.
Na nini kilikuleta hapa?
Kilichonileta hapa ni Ni matatizo ya maisha yangu yalikuwa sio mazuri kwa kweli,
Ndio.
ndio kitu ambacho kimenileta hapa.
Na nani alikuelekeza mpaka ukafika hapa?
Aha. Mimi hapa sikuelekezwa na nani wala nani, ila siku moja tu ilikuwa nimejipumzisha chumbani kwangu. Kwa bahati nzuri akaja mgeni, dada mmoja hivi. Baada ya kuja yule dada akasema, mimi ninawahitaji wazee ambao hawajiwezi na ambao kwa kweli mazingira yao yako katika matatizo. Basi ikabidi baba mwenye nyumba wangu akatuita mimi na kakaangu, ikabidi tutoke nje, tukamkuta yule dada. Akajitambulisha akasema, mimi ni Christina, lakini nawatafuta wazee kama nyinyi hapa wenye mahitaji. Kuna kikundi cha kina mama ambacho kimeanzishwa, nia na madhumuni ni kulea wazee ambao wahitaji. Kwa hiyo akaniorodhesha mimi na kakaangu, lakini bahati mbaya kakaangu yeye amefariki. Akatuorodhesha tayari, akasema kuhusu interview mtafanya na wao wenyewe watakapokuja, mimi nimekuandikisheni tu. Ikabidi aondoke yule dada. Baada ya kuondoka yule dada, ndio anakuja sasa huyu mama mwenyekiti wa hiki kituo, Mama Pacho. Kwa hiyo akafanya mahojiano sana na mimi, fanya mahojiano, nikajielezea shida, matatizo yangu, jinsi ninavyoishi na hivi. Kwa kweli ni changamoto kusema kweli. Tulikuwa na matatizo, manake ndugu zangu walikuwa wanasomba takataka kwenda kutupa huko, yani marehemu mdogo wangu na marehemu kakaangu kwenda kutupa, ndo anapata hela ya kula. Mazingira yetu kwa kweli yalikuwa ni matatizo kusema kweli. Basi mama tukamwelezea mambo yote, nikamwelezea mpaka akasema basi wewe umesha pasi tayari, mimi nitafanya utaratibu wa kukuchukua. Kwa hiyo akaniandika huyo mama. Baada ya hapo wakaondoka. Baada ya kuondoka ikawa wamekuja tena kama baada ya siku tatu hivi, wamekuja na chakula kuanzia mchele, unga, sukari, maharage, sabuni, maziwa. Kwa hiyo wakaleta wakatuletea. Ndio wakasema kwamba wakati huo niko Yombo, yani haya nikuelezeni yani ya Yombo ko kabla sijafika hapa.
Bado uko Yombo. Ndio.
Kwa hiyo niendelee.
Endelea.
Basi baada ya hapo sasa wakasema hii nyumba unayoishi, hiki chumba kwa kweli sisi haturidhiki, ni mbovu sana hii nyumba, inaweza kuangukieni. Kwa hiyo inabidi tafutwe chumba kingine. Kweli wakati huo wale marehemu walikuwa bado hai, wakahangaika wale wenzangu kutafuta chumba, wakapata. Walipokuja huyu mama Pachu, tukamwonyesha kile chumba, akaridhika, akatupangia chumba mwaka mmoja. Mwaka huo huo 2012, ulikuwa 2012. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wakatuambia kwamba hapa mtakuwa mnakaa kwa muda, lakini baadaye tutafanya mpango tukujengeeni jengo ili makazi ya kudumu mkakae huko. Kweli ninawashukuru sana kwa kweli, yaani wamenilea kuanzia muda huo, walikuwa wakinilipia chumba, Yani bila kulaza kodi. Alafu walikuwa wananipa chakula, mavazi walikuwa wakinipatia. Na wakisikia kwamba nina matatizo labda naumwa, walikuwa wanarusha hela na kuniletea mimi, napeleka hospitali kwenda kupata matibabu. Kwa kweli nilikaa pale mpaka ilipofika hiyo tarehe ambayo nimeitaja hapa, tarehe 4 mwezi wa 12 2018, ndio sasa nikaja hapa.
Kwa sababu jengo lenyewe alikuwa ameahidi ilikuwa tayari.
Ilikuwa tayari, tukaambiwa jengo lile tayari sasa. Kwa hiyo tarehe 4, kwanza ilikuwa tarehe 3, lakini tarehe 3 tena kutokana na matatizo ya hapa na pale sikuwahi kuja. Tarehe 4 nikaletwa hapa, ndio kuanza makazi hapa mpaka leo.
Na mzee,
Mimi vile vile tumekuja pamoja na huyu, wote tunakaa Yombo Dove. Tarehe hiyo aliyoisema na mwaka huo aliyosema,
kwa hiyo mlikuja kwa pamoja.
tulikuja kwa pamoja, lakini nyumba ziko mbalimbali. Mimi nililetwa na Winifrida Paulo, mwanamke wa Kichaga mmoja, akaambia bwana, sababu mimi hali yangu ilikuwa ni mbovu sana, sababu nilipata operation kibofu cha mkojo. Sasa ikawa kazi ngumu ile siiwezi, ninafanya kazi kwa kimatatizo. Nikawa nimekwenda kukodi nyumba fulani hivi, chumba fulani, wakanikodishia miezi sita kwa shilingi 100,000. Nikakaa kukaa ndio kwa tabu tu hivi hivi. Alafu huyu mwanamke kanambia, wewe hauna mtu hata? Nikamwambia watoto wapo, lakini mambo yao sio mazuri. Basi ikawa akaambia basi mimi nimeona sehemu fulani Yombo nani Mbezi kule, basi twende. Ndio kanichukua mimi kunileta hapa. Lakini hawa watoto walifanya matatizo. Nimekuja hapa mimi kwa sababu mahala pa kulala, nikaona mimi hapa mgonjwa. Sasa nyumba hii hela hizi zinakwisha wakati wake, mimi itakuwaje? Kuambia vijana, ambia sisi tuna shida, fanya hili. Basi mimi nikakubali kuja hapa,
Sawa.
wakanipokea. Ikawa nimeishi na wenzangu kwa mema kabisa bila matatizo yoyote mpaka leo hivi.
Sawa. Vizuri. Sasa twende kwa kina mama. Mama, jitambulishe.
Mimi naitwa Nuru Madandari.
Sawa.
Mimi ni mwenyeji wa Mwanza, ni Msukuma. Kilichonifikisha hapa mimi niliolewa, mume wangu akafariki. Alipofariki nikafukuzwa ndani ya nyumba. Nilipofukuzwa ndani ya nyumba ikabidi sasa nitafanya nini? Na mie Mungu hakunijalia watoto. Ikabidi sasa nirudi Mwanza. Niliporudi Mwanza, ndugu kwa sababu wazazi wote hawapo. Niliporudi Mwanza mimi nilikuwa napata shida sana, kwa sababu nimezeekea huku huku Dar es Salaam, nilikuwa naishi Kinondoni. Basi baada ya hapo nikaona afadhali nirudi kule nilikozeekea. Ikabidi nirudi, nikafikia msikitini. Nilipofikia msikitini wakanilea kama wiki hizi mbili. Waliponilea wiki mbili wakanitafutia chumba miezi 6 pale msikitini. Basi msikitini wa Mchangani. Nikakaa pale, nimekaa kama miezi, nilikuja mwezi wa 8 mwaka jana. Nimekaa wa 8, wa 9. Sasa nilikuwa na mama mmoja ambaye tulikuwa ni jirani, jirani tu tuliishi naye. Basi nikampigia simu kwa saa namba yake nilikuwa na simu, nikamwambia niko hapa msikitini. Akaja yule mama. Alipokuja yule mama akasikitika sana, akasema basi ngoja tukutafutie nini chumba.
Ndio nikatafutiwa pale Moroko pale. Nimekaa kama miezi miwili. Akasema ngoja nihangaike nikutafutie sehemu nzuri ya kuweza uishi vizuri. Basi nimekaa pale mwezi wa 10, sikosei kama tarehe 25, ndiyo yule mama akanileta hapa. Kitu cha kwanza mimi namshukuru mama na matroni, nawashukuru sana. Walinipokea vizuri sana mpaka sasa. Sina hata matatizo, naishi, nakula, navaa, hospitali wananipeleka. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Na mama?
Mimi jina langu Zainabu Muhammad Mbegu.
Naam.
Muhammad Mbegu.
Hebu rudia jina lako.
Mimi jina langu Zainabu Muhammad Mbegu.
Zainab Mohamed Mbegu.
Mbegu.
Na wewe umetokea?
Nimetokea Temboni hapa.
Ndio. Umekuja lini hapa?
Hapa nimekuja mwezi wa 5 tarehe 7 mwaka jana.
Mwaka wa jana. Na umepokelewa vizuri hapa?
Vizuri mpaka sasa hivi naishi vizuri tu.
Sawa. Una watoto?
Watoto ninao lakini ndio hivyo hawanijali, ndio maana nikaja huku.
Hawakujali au hawajiwezi?
Mtu kwa wake unakula naye hata kama uji mnalala wote, mkilala njaa wote. Kwani wote wanaokaa nyumbani kwa wanajiweza, mbona wanalea wazee wao? Hawanitaki tu.
Una maana wana roho mbaya. Imekuwaje ukapata watoto wenye roho mbaya?
Wote.
Wote wangapi?
Wamebakia watatu tu, wengine wamekufa kufa, wamebakia watatu tu.
Wamebaki watatu. Naona
Huyu mmoja hana uwezo ndo anakaa Malamba wa mwisho, hawa wawili uwezo wanao lakini hawanijali.
bahati mbaya sana. Hapa umepokelewa vizuri, unatunzwa.
Natunzwa, nakula, navaa, nikiumwa napelekwa hospitali.
Alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Buka. Mimi ndo nipo hapa na wazee na walea mpaka kwa sasa tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ni kuumwa ni jambo la kawaida, wakiumwa na wapeleka hospitali, hata wakilazwa tunawatembelea kama kawaida tu, kama tu asubuhi unapeleka chakula, mchana, jioni kama kawaida tunafanya.
Ndiyo.
Pia tunawahudumia kiroho, tuko pamoja nao, kimwili tuko pamoja nao, kisaikolojia pia tuko sawa na kiafya, na jamii nzima ya kijiji hiki wanawatambua vizuri tu. Lolote lile linalotokea, hata kama kuna msiba, wanajumuika na sisi
Sawa sawa.
tunavyoishi hapa.
Kwa hiyo wanakijiji wa Kwembe wanakijua kituo hiki na wanashiriki katika kukisaidia.
Wanakijua, wanashiriki kama msikitini wanajua, kanisani wanajua, wanakijiji wenyewe kabisa, wenyeji wa hapa wanapajua hapa. Hata kama utoke msiba wanafika, wanatupa pole.
Sawa sawa. Sawa, vizuri. Hebu nikuulize, umesema jina lako ni nani?
Ni Agustino Muhammad Manyilima.
Agustino Mohamed Manyilima. Mbona wewe umevaa barakoa, wenzako hawajavaa barakoa?
Mimi nimezoea, yani nilivyoambiwa vaa nani
Naam.
Anaona hujavaa ye.
kalokoa, basi mimi siachi kuvaa.
Ulivyoambiwa vaa barakoa ukavaa, na mpaka leo hujaacha.
Mpaka leo, mpaka leo.
Unataka kujikinga isije katokea kwamba ama ukaambukizwa ama kama una corona ukamwambukiza mwenzako.
Yoyote Mungu atakavyo basi na
Sawa sawa. Sasa tumuulize Bi Rose Omari Mwapachu, una changamoto gani? Bila shaka mmekuwa na mafanikio makubwa, mmeweza kujenga hii hostel ya wazee wenye mahitaji. Lazima kuna changamoto bado zipo.
Changamoto kama metro, asante kwa swali lako zuri. Changamoto kama metro alizosema, Nyingine huwezi kuziita changamoto, ni matatizo ya kawaida ya kiafya.
Kweli kweli.
Lakini hii sijui kama niite changamoto au ni tatizo. Tumekuwa tukipata wazee wahitaji ambao wanatoka nani hospitali, wanachukua wametoka, wamepata ruhusa kutoka hospitali, hawana ndugu, hawana mahali pa kwenda. Kwa kawaida ingekuwa ni wajibu wetu kuwachukua, lakini wengine wanakuwa ni kama vile wameshindwa hospitali kupata matibabu au kupata nafasi ya kuwapeleka, ingawa hawajatibu, hawajapona kabisa, wanataka kuwaleta hapa.
Kweli. Kweli.
Tumesha omba watusamee kwa kushindwa kuwapokea wazee kama watatu ambao walikuwa wanatoka hospitali, hawana ndugu, hawana mahali pa kwenda, lakini hali walizokuwa nazo
Hawana watoto nasogea
zilikuwa haziruhusu, kwa sababu hichi ni kituo cha kulea watoto, ni kituo cha kulea wazee, sio hospitali ya kutibu wagonjwa ambao wana matatizo ya kiafya.
amna. Mimi sijatizama kwenye
Unaona, hiyo imekuwa changamoto kwetu kubwa. Changamoto nyingine kwa hali ya sasa ilivyo kiuchumi, kusema kweli, hali sio kama ambavyo tungependa iwe. Tunaishi hapa kwa kupata misaada mbalimbali kutoka kwa wafadhili mbalimbali, watu binafsi, makampuni, lakini mikono ilivyokuwa wazi miaka ya nyuma, sasa hivi tunaona kidogo inaanza kufumbika. Hiyo imekuwa changamoto kubwa kwetu, lakini haitukatishi tamaa. Ili tumeshalifulia nguo, lazima tulioge, tukimwomba Mwenyezi Mungu atupatie ufumbuzi katika matatizo ambayo tunapata, tukitegemea kwamba jamii wakipata taarifa zetu, wakituelewa, wakiamini kazi tunayofanya kwamba inahitajika katika jamii zetu, na wao pia watatuunga mkono ili kuzidi kurahisisha kazi yetu iwe nyepesi ya kuwahudumia wazee hawa.
Sawa. Na mmepata msaada wowote? Naona mmepata wafadhili pale ukutani imeonyeshwa majina ya watu na kampuni na asasi nyingine ambazo zimetoa msaada kwa ajili ya kituo hiki. Na ninaona hapa mnao wazee wasiozidi 9, lakini tatizo la uzee na uzee wenye mahitaji ni kubwa na ni pana, linahusu wazee nchi nzima.
Tisa ndio. Ndio. Ndio.
Kuna vituo vingine kama hivi mnavyovijua nchini?
Ndio. Kabla hili sijaliuza hili wazo kwa wenzangu, nilishaona kile kituo kiko Tanga, Morogoro tulishakwenda kutembelea, tukapeleka na misaada Manyara na sehemu mbalimbali za nchini. Viko vituo lakini vyote ni vya serikali. Kwa hapa Dar es Salaam kuna kituo kinachoendeshwa na Roman Catholic cha Msimbazi, kuna hichi cha Mburahati, lakini hichi cha kwetu ni wanakiita ni binafsi kwa sababu hakiendeshwi na mamlaka za dini, hakiendeshwi na serikali, ni kikundi tu cha watu kilokuja na hili wazo kikaanzisha hichi kikundi.
Sawa. Na ungependa kuona vikundi kama hivi vikijitokeza kila pahala?
Sana, kwa sababu ingawa kusema kweli ni wajibu kama alivyosema bibi hapa, ni wajibu wa watoto kulea wazee wao, kuwatunza mpaka hatma ya maisha yao. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kuna wale ambao hawana watoto, kuna wale ambao hawana ndugu, okay? Kwa hiyo hao nao wafikiriwe, watafutiwe utaratibu wa kuweza kuwasaidia. Ndio kama hivi huu tulioanzisha.
Sawa sawa. Nadhani umuhimu wa juhudi kama hizi ni mkubwa sana, kwamba wazee wanazaa watoto, wanawalea, wanawasomesha, wanawatunza mpaka wanapata umri wa kujitegemea wao wenyewe, Na wao sasa watoto kwa namna moja au nyingine wanalo jukumu la kuangalia wazee wao wanapokuwa hawana nguvu, wamezeeka, wamedhoofika na wanahitaji msaada.
Wanapaswa sawa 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 sawa. Uwepo.
Nadhani hiyo ndiyo hasa maana ya juhudi kama hizi za Tushikamane Pamoja, na ni muhimu kwa wote ambao wanahusika kuiona juhudi kama hii na kuipa msaada. Na hebu na wewe umeshajitambulisha mama?
Mimi naitwa Bilkis Sherali, ni makamu mwenyekiti wa Tushikamane Pamoja Foundation.
Sawa sawa. Na umeona nini mafanikio mliopata na labda changamoto mpaka sasa hivi?
Mafanikio ni makubwa, naweza kusema ni makubwa sana, kwa sababu kwanza tumeweza kumfanya binadamu mwingine akapata furaha, akapata amani, kwamba ana uhakika na mahali pa kulala, ana uhakika wa kupata chakula, ana uhakika wa kupata mavazi. Kwa kweli hilo ni jambo ambalo mwenyekiti alikuwa ndio ilikuwa ni ndoto yake. Kwa hiyo ndoto ya mwenyekiti ilitimizwa alipouza wazo kwetu na sisi tukajiunga naye. Kwa hiyo ndoto ikawa imetimia kwamba tumeweza kumpa mtu furaha. Changamoto zipo kama mwenyekiti alivyoeleza changamoto, lakini pia kuna changamoto ya matibabu. Kwa mfano, wazee wakiugua hospitali kuwapeleka, gharama za, tunajua serikali inasema kwamba wazee wanapaswa kupata matibabu bure, lakini mara zote tumekuwa tukiingia mfukoni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata yale matibabu. Wazee wakilazwa hospitali, kuna zile ambazo tunaambiwa wazee wanatibiwa bure, lakini kusema kweli hawatujawahi kupata matibabu bure kama inavyostahili. Kwa hiyo tulikuwa tunaombi kwamba kama kuna uwezekano serikali kama inaweza ikatusaidia ili tukiwa na changamoto ya ugonjwa basi tuwe na uhakika kwamba mzee aliyoko katika kituo atapata matibabu stahiki ya ambayo anastahili kwa gharama nafuu sana, ama kwa punguzo la bei ama kwa msaada.
Sawa, asante sana. Bila shaka wako watu, ukiacha serikali, serikali inaweza ikachangia ikatoa msaada, lakini vile vile watu binafsi, makampuni, taasisi za kijamii, watu binafsi, mtu mmoja mmoja, na katika makundi yao wanaweza wakajitokeza wakasema, mimi nataka kuchangia katika kufanya hiki au kile, kuleta nguo labda, kuchangia yanapohitajika matibabu au zinapohitajika huduma mbalimbali. Wako watu ambao wanaweza kupata huo msukumo wa kutaka kuchangia. Waelekeze wapi michango yao
Kusema kweli,
na namba labda ya simu?
kusema kweli kama inavyoonyesha pale ukunya ule ukuta wetu, watu wengi wamejitokeza kutusaidia, wengi wengi wengi, na tutakuwa wachoyo wa fadhila kama leo hapa hatutawataja angalau wachache wao ambao mpaka sasa hivi ukimkata damu yake mimi Tushikamane saa 8 usiku tukimwendea atatusaidia, na hao wengine wameshatangulia mbele ya haki.
Yeah.
Hatutomsahau Bwana Reginald Mengi, ametusaidia sana, kwa tukigonga mlangoni anatuitika. Lazima tumshukuru Subash Patel, na kwa kiwango fulani hatutaweza kumsahau Bwana Bakhresa, hatutaweza kuwasahau yeye mwenyewe na kampuni yake ya Rickshaw Travels Premalalji.
Yes, Subash Patel.
Manake mama huyu tangu tunaanza mwaka 2011 kugawa chakula kwa wazee mbalimbali amekuwa na sisi mpaka hii leo. Kila mwezi anatoa hela ya chakula yeye, Premalalji wa Rickshaw. Mwingine ambaye ame play a big role katika kututafutia misaada ni ndugu Salim Ahmed Salim. Nakumbuka mpaka mara ya mwisho, sitaki kusema alikuwa wapi, lakini nilipokwenda kumsalimia akawa ananieleza juhudi gani anataka kufanya za kutusaidia.
Nimemsahau nani? Maana siwezi kuwataja wote, listi ni ndefu.
Wapo lakini ukutani pale baadhi yao wametaja.
Wako wengi, lakini kuna hao ambao lazima yani wametusaidia sana sana, na hakika tukiwafuata hao, tukiwaeleza tumekwama wapi, watakuwa tayari kutusaidia.
Ndio.
Kwa mfano, kilio chetu kikubwa sasa hivi ni usafiri. Hapa tulipo ni mbali sana na mjini. Mzee anapopata matatizo usiku inakuwaje? Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria hata tungepatiwa kibajaji kikawa kiko hapa na driver, mchana kikafanya shughuli zake, jioni kikawa hapa, ili ikitokea kitu chochote wazee wapate usafiri. Lakini mpaka leo hii hatujafanikiwa. Kwa hiyo kwa yoyote anaosikia kilio hichi, kama mtu atakuwa tayari, kusema kweli kilio chetu kikubwa, ukiacha mambo ya chakula, hospitali na nini, usafiri ni muhimu sana. Yeah.
Sawa. Natumai kwamba kwa wale watakaoangalia program hii ndio
Umeuliza kama unavyotuona waanzilishi wote tulioanza kikundi hichi wote tumepitwa na wakati. Ni wazee ambao tunahitaji kuwa nyuma, tupate vijana wenye mbio zaidi, sisi we kazi yetu kusukuma. Tunahitaji sana kuungwa mkono, kusaidiwa, kuungwa katika kikundi chetu na vijana ili waweze kukiendesha hichi kikundi. Tayari tumeshaweka foundation, msingi. Kwa hiyo wao ni kuja tu kuendeleza ujenzi.
msingi imara. Basi najua kwamba hapo utakuwa umeguswa na maneno ya Bi Rose Mwapachu na vile vile maneno ya Bi Sherali, lakini haswa haswa kwa maneno waliosema hawa akina mama, mabibi zetu na akina baba, mababu zetu ambao wako hapa katika kituo hiki cha Kwembe cha Tushikamane Pamoja. Basi ukiwa umependa kipindi hiki, basi like, acha comment yako na vile vile usubscribe. Asante sana.